Tunaomba msaada, tunaomba msaada jamani, kama mnavyosikia.
Sauti za risasi hizi na mabomu ni kawaida sana kuzisikia ukiwa Kongo. Yaani wananchi wa DRC wamekuwa wakizisikia sauti hizi tangu miaka mingi iliyopita na bado zinaendelea kusikika kwenye masikio yao mpaka hii leo. Na katika ukanda wa Afrika Mashariki, basi Kongo ni miongoni mwa nchi zinazopitia kwenye mapigano mara kwa mara. Tena kuna muda mapigano hayo yanakuwa makubwa zaidi na kusababisha athari kubwa kwa watu. Na kuthibitisha hilo, mpaka sasa demokrasia ya Kongo inapitia wakati mgumu sana wa kivita. Na vita hii inahusisha jeshi la wanamgambo la kikundi cha M23 pamoja na jeshi la serikali ya Kongo, ambapo taarifa kutoka Umoja wa Mataifa zinasema kuwa mapigano hayo yamerudia tena kutokana na mwanzo kikundi hicho cha M23 waliingia Kongo na kisha kumaliza mgogoro huo kwa mazungumzo ya amani, ambapo sasa wameamua kurudi tena na kuongeza nguvu katika mapigano hayo. Na watu wengi huenda wakawa wanajiuliza sana kwamba hawa M23 ni akina nani na kwa nini wanaivamia Kongo mara kwa mara na kupora maeneo yake pamoja na kuua wanajeshi wake. Na hapo ndipo ninapokuomba ubaki na mimi ili kufahamu zaidi nini kinaendelea huko Kongo baina ya kikundi hiki cha wanamgambo wa M23 dhidi ya jeshi la serikali ya Kongo. M23 kirefu chake ni March 23 Movement, ikiwa na maana ya vuguvugu la March 23, ambapo ni mojawapo ya makundi 100 yenye silaha yanayopigana na wanajeshi wa Kongo katika eneo lenye utajiri mkubwa wa madini, jimbo la Kivu Kaskazini, mashariki mwa nchi ya DRC. Na eneo hili linapatikana katika mipaka ya Rwanda na Uganda, na hadi kufikia sasa limezungukwa na wanajeshi zaidi ya 8,000 ambao ni wanamgambo wanaotokea kwenye kikundi cha M23 kulingana na ripoti za shirika la Umoja wa Mataifa. Na ili kuelewa vizuri kikundi hiki cha wanamgambo waasi cha M23, basi naomba nikurudishe nyuma kidogo ili tuweze kuwatazama vizuri, lakini pia tuweze kufahamu ni kwa namna gani kikundi hichi kiliundwa na hasa kiliundwa kwa lengo gani na nini kinachoendelea katika kikundi hicho. Mnamo mwaka 2006, chama cha kimataifa cha ulinzi wa watu kiliunda kundi lililojulikana kama CNDP, ambapo kundi hilo lilikuwa ni kundi la waasi ambalo liliongozwa na Laurent Nkunda katika mkoa wa Kivu huko nchini Kongo. Na CNDP ilijihusisha na mzozo wa Kivu, lakini pia mzozo wa silaha dhidi ya jeshi la Kongo tangu mwaka 2006 mpaka mwaka 2008. Na ilipofika Januari 9, CNDP ilivunjika na kiongozi wao Nkunda alikamatwa na serikali ya Rwanda, na kisha wakafanya mazungumzo ya amani yaliyolenga kuunganisha majeshi yao ya CNDP na jeshi la Kongo ili kulinda rasilimali za madini na kuzigawa kwa usawa waliokubaliana. Lakini ilipofika mwaka 2012, wanajeshi wa CNDP waliibuka na kuunda kundi la M23 ambalo lengo lake lilikuwa ni kushinikiza serikali ya Kongo kutekeleza ahadi yake ya mwaka 2009. Na kundi hilo waliliunda kwa sababu ya mambo mengi sana, kwani walikuwa wakilalamika kwamba yale ambayo wamekubaliana katika mazungumzo ya amani walioyafanya hakuna yoyote yanayotekelezwa, na serikali hiyo ni kama imesahau kabisa ahadi zake katika mazungumzo hayo ya amani ya mwaka 2009. Lakini pia kundi hilo lililenga kulinda maslahi ya Watusi wanaopatikana nchini DRC na Wanyarwanda wengine ambao wanaishi huko dhidi ya makundi ya waasi wa Kihutu ambao walikimbilia DRC baada ya kushiriki katika mauaji ya kimbali mwaka 1994. Lakini pia mbali na madai hayo, kundi hili la M23 limekuwa likitajwa likihusika na ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu, na hiyo ni kutokana na kufanya mashambulizi dhidi ya raia, ambapo hata mwaka huo wa 2012 wanamgambo wa M23 walipata mafanikio makubwa sana kwa kuuteka mji wa Goma mashariki mwa nchi ya DRC na kisha kuondoka baadaye baada tu ya mazungumzo ya amani yaliyosimamiwa na nchi jirani. Na baada ya kuondoka sasa, walijipanga na kurudi tena, ambapo walirudi rasmi mwaka 2022 wakiwa wamejipanga na kujiandaa kweli kweli. Na katika mzozo huu tumeshuhudia wengi wakihusisha sana Rwanda, ambapo watu wengi wanajiuliza kwa nini labda Rwanda inahusishwa kwenye vita hii. Ila majibu yake yote yapo kwenye ripoti ya Umoja wa Mataifa ambayo inasema kuwa mwaka 2022 kundi la wataalamu wa Umoja wa Mataifa lilitoa ushahidi thabiti kuwa wanajeshi wa Rwanda wamekuwa wakifanya kazi na kikundi hiki cha M23 huko nchini Kongo. Na ripoti hiyo ilisema kuwa wanajeshi 3,000 hadi 4,000 wa serikali ya Rwanda walishirikiana na kundi la M23 kuivamia Kongo, Hivyo ni dhahiri kabisa kuwa serikali ya Rwanda inawaunga mkono M23, japokuwa serikali hiyo imekanusha na kukataa shutuma hizo ambazo wamepewa. Na mpaka kufikia sasa kikundi hichi cha waasi cha M23 kimefanikiwa kuteka maeneo mbalimbali ikiwemo na mji wa Goma pamoja na migodi ya madini inayopatikana kwenye maeneo hayo, ambayo ndiyo inayotajwa kuwa ni sababu kubwa ya vita hiyo inayoendelea huko nchini Kongo. Na kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa, watu zaidi ya 400,000 wamekimbia makazi yao na kukimbilia kwenye vituo mbalimbali vya wakimbizi, na wengine wakihama nchi na kuhamia nchi jirani kufuatiwa na vita kali inayoendelea kwenye nchi hiyo ambayo ndiyo nchi namba 4 Afrika kwa kuwa na watu wengi zaidi, ambapo kutokana na ripoti ya Worldometer inasema kuwa DRC Congo ina zaidi ya watu milioni 109 mpaka kufikia mwaka 2024. Mimi ninaitwa King DI na hii ni 7 Media. Asante na hongera zaidi kwa kuendelea kuichagua 7 Media.